Sasa wale watoto wanasomwa na wanapewa receipt na pia county government inapewa receipt ya kuonyesha kwamba wamepeleka check either ya 100,000, 200,000, kitu kama kile.
Kwa hivyo hujawahi kula hiyo pesa?
Mambo ya cheki ya shule, bwana headmaster, hata principal mwenyewe shuleni ana authority ya kuingia kwa akaunti ya shule kutoa pesa.
Kikao na Headmaster Waweru.
Sio mwingine ni Mheshimiwa Kiambi. Tamu ngapi?
20 mbili.
Tamu mbili.
2017 ukaamua kumtoa.
2017 sikuamua kumtoa, mimi nikajiingiza katika ulingo wa kisiasa na mimi nikawania kiti cha MCA cha Wabera kupitia chama cha PNU. Tukakuja tukang'ang'ana tukang'ang'ana, na kweli nilikuwa nimesikiza ground. Maana nilikuja tukapigana tukapigana na tulikuwa nine candidates.
Kikao na Headmaster Waweru.
Nikang'ang'ana nikang'ang'ana, hapo wenyewe Mwalimu Abdi akakuja akapita, alipita pale katikati, Kiambi akakosa, Yangu na Kiambi.
Yako na Kiambi. Walisema hiyo mligawana kura mkaharibu maneno.
Tukagawanya kura, yeye Mwalimu Abdi akakuja akachukua ile nafasi. Okay, hakukuwa na makosa kwa sababu kila mtu ako na haki na Kenya ni democracy, mtu yeyote anaweza jaribu bahati yake.
Kabisa.
Mwalimu Abdi akatuserve from 2017 up to 2022. 2022 watu wakajitokeza wengi zaidi. Actually tukakuwa
Hebu ngoja kwanza tu, kuanzia 2017 to 2022.
Yes.
Hapo ndo nilisema mheshimiwa ulikuwa kifua mbele. Hakuna mtu alikuwa anakupata. Kila mtu ilikuwa ni Kariithi, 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 Kariithi.
2017, 2017, bwana headmaster.
2022.
2022.
Kikao na Headmaster Waweru.
Actually wakaaji wa Wabera na wakaaji wa Isiolo katika county assembly.
Kabla tufike hapo, kuna one of the issues watu walikuwa wanasema yenye ilifanya hata ukose kura.
Naam. Yes.
Ile kesi ambayo ulikuwa na iliisha. Ile yenye ulikuwa unasema wanakuwekelea.
Number one, bwana headmaster, ukiingia kwa siasa unajua mambo ni mengi. Mambo ni mingi, fitina ni mingi ya kuwekelewa, ya uongo, ya nini, ya kutafuta, ya kuharibu. So mimi nilisukumwa, ikawa kuna wale wanaweka propaganda, Kariithi ako na kesi, Kariithi sijui amefanya, Kariithi sijui amefanya, kwa sababu pia propaganda ni part of politics.
Kuna hii shida ya oh, sijui kuna wakati uliambia watu gavana anakuja huko Meru, huko Ridgeland. Alafu watu wanasema oh, sijui walikuwa wanaitishwa pesa ya kuingia, alafu wakikuja watapata, alafu gavana akakosa kukuja.
Ni ukweli, bwana headmaster.
Na hiyo story ulisikia?
Mimi nilisikia na haikuwa story ya urongo. Mimi kama wale wanasiasa wengine, wakati niliona niko na challenge ya mambo ya finance, niliita marafiki wangu, nikaita pia watu wa familia yangu.
Kikao na Headmaster Waweru kila siku ya Ijumaa jioni ndani ya mtandao wa YouTube. Usikose.